Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni, yani vitu ambavyo vimeendelea kutrend ni baada ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto kufunga ndoa. Sasa kuna mrembo ambaye anafahamika kwa jina la V Kashera, yani I mean Vanessa. Yeye pia amekuwa akitrend, akizungumziwa sana kutokana na yeye kuwa na mtoto pamoja na Aziz Ki. Sasa jambo kubwa ambalo lilikuwa linaendelea ni watu hawa mbalimbali, yani wamekuwa akimpa pole Vanessa na kumwambia kabisa kwamba avumilie kwa sababu maisha ndo jinsi yalivyo, yani inabidi awe na uvumilivu, mambo yashatokea kama hivyo. Lakini wengine wakaenda mbali wakaanza kabisa kwamba yani wanaanza kumwomba Aziz Ki awe na huruma, yani awe anamfikiria huyu mrembo, yani V Kashera, kwa sababu hajawahi kumsema popote vibaya, hajawahi kuwa na zile rumors. Licha tu kujibu baadhi ya comments chache kutokana na wingi wa comments nyingi ambazo zimekuwa zikitokea kwenye account yake ya TikTok na hata huko Instagram. Sasa Juma Lokole kaweza kuibua jambo lingine kubwa zaidi ambayo saizi lina trend, na ni picha ambayo inamuonyesha mrembo huyu V Kashera akiwa ameshika simu, simu yake akiwa kwenye wallpaper, akiwa ameweka picha ya Aziz Ki, na picha hii ni picha maarufu sana ya Aziz Ki, maana alishawahi kuiposti yani katika Instagram yake mwaka 2023 Oktoba tarehe 10. Sio muda mrefu sana kwa sababu ndo kwanza tupo mwanzoni mwa mwaka 2025 na mwaka 2024 ni mwaka jana, so ina maana mpaka mwaka juzi watu hawa ni kweli walikuwa pamoja, yani walikuwa na kitu kizito ambacho kinaendelea baina yao. Sasa hii picha ni ya kitambo, lakini saizi tena imeweza kutrend kweli kweli na kuonyesha kabisa kwamba mrembo huyu alikuwa na mahaba ya moto moto kweli na Aziz Ki hadi kufika hatua ya kumweka kwenye wallpaper na kuwa pamoja naye. Na inaonekana labda pengine hata hizi picha alipiga yeye mwenyewe Aziz Ki, kwa sababu ukiangalia hiyo picha vizuri ambazo zilipigwa kwenye simu, yani inaonekana it's him ambaye alipiga. Sasa Juma Lokole kaweza kuchombeza kama kawaida yake kwa kutia maneno, huku wengine pia wakiomba kwamba yani ni vizuri vitu vikatulia kwa sababu tayari Aziz Ki ameshamuoa Hamisa, yani wanandoa pamoja na wanaishi pamoja. Kwa hiyo ni vizuri kabisa watu waache kuwasakama. Lakini pia mambo kama haya yaweze kupungua kwa kutokuendelea kuleta maneno maneno kama haya. Juma Lokole kaandika kwamba mambo ya zamani mnanitumia kazi gani? Na nyie watu hao wana maisha yao, eh? Ndo caption ambayo Juma Lokole kaweza kuiandika, akiomba pia wote ambao wanaomletea maneno maneno kuhusu Hamisa, Aziz Ki pamoja na V Kashera, Yani maneno maneno kutoka kwa Vina kuja kuunganisha maneno, yani mambo ya Hamisa tena anaunganisha na Aziz Ki, basi wapumzike kwa sababu haya mambo yameshapita, hayana tija, yanakuwa hayajengi kwa kuwa tayari kila mtu kashapita salama kabisa, yani kila kitu kishapita salama, ndoa imeshafanyika, ndo mambo yashakuwa hivyo. Sasa kutokana na hiyo caption ya Juma Lokole, sasa watu mbalimbali wameanza kumwambia mrembo huyu yule V Kashera ambaye amezaa mtoto wa Aziz Ki kuwa mume wake Aziz Ki kashaondoka. Sasa hivi yeye yupo na mtoto wake, lakini pia sio mbaya, Aziz Ki si bado anamhudumia, basi avumilie tu, mambo ni mazuri tu, kwa sababu Hamisa akishaolewa na Aziz Ki mambo ndo yameshakuwa hivyo, hauwezi ukabadilisha chochote, kwa aendelee kupambana, mwanamke na ngai, mambo yote yatakuwa sawa kwa wakati wa Mungu tu. Yeah. Watu wameendelea kumpa moyo mdada wa watu, yaendelee kupambana, asi give up. And that's all for today. For more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.